Watu ambacho hawajui pia kwamba tumeamua kufanya podcast kama hii, moja ya kitu ni kuambia watu namna ambavyo vitu vinavyoenda na vitu vilivyo change, game ilivyo change, mambo ya sasa ya kukuza chapa na kutengeneza chapa kwa maana ya brand na nini.
Vitu vinaenda na vitu jinsi vilivyo change sana sasa hivi. Chapa, yeah. Branding, of course, branding, yeah.
Umeongelea kuhusu Kendrick.
Yeah.
Umeona Kendrick hichi anachokifanya? Hii ndo maana ya kuwa msanii. Kendrick sio modo. Umeelewa kwamba anahitaji kuwa na mapicha mengi kwenye Instagram, sijui nini.
Picha mengi
Mziki wako ndo unabidi uzungumze. Yaani mziki wako ndo unabidi wakati nafika hapa tumepiga story kuhusu Bana kuja
na music system zake.
na music system zake.
System zake watu oya.
Umeelewa? Vile vitu ndo vya muhimu kwenye brand ya msanii. Sio begi la nguo,
The brand ya msanii. Sio photoshoot.
sio photoshoot, sio mabouncer.
Kwa sababu of course sio, yani siongelee kwa ubaya, yani na zote lazima kila mtu aeleze perspective yake kwamba sisi Bongo wengi tunaamini kwamba, nakumbuka kitu uliniambia kwamba tunaamini kwamba branding especially kwa wasanii, kwamba branding mtu akisema, msanii yote akiwa anakuja kwamba akisema branding bana, niende photoshoot kwanza, nipate picha za kuwa na post kwenye page na vitu kama hivyo na issue kama hiyo. Hebu ieleze kidogo.
Yaani kwanza unajua brand si chapa. Ili uijue brand lazima uijue product. Yaani kwa mfano unazungumzia, labda tuzungumzie let's say brand ya Coca-Cola. Coca-Cola ndo brand, ila product yake ni ile soda, ile unayokunywa ile ndo product. Ila brand yake ni soda, ndo wamedesign ni Coca-Cola, wamedesign ukisikia ni Coca-Cola.
Ni soda Coca-Cola
Kwa hiyo msanii yoyote duniani ana product hizi, studio na performance.
mbili
Yaani uende studio rekodi nyimbo, uiuze nyimbo yako, watu waisikilize nyimbo yako, upate nafasi ukaperform. Hizo ndo njia mbili za kumuingizia msanii hela basic.
ela basic ya
Yaani studio ndo streaming, yaani kwamba lazima urekodi, watu wasikilize nyimbo yako, wailipie, uingize hela. Hiyo nyimbo ambayo umeirekodi uwe na uwezo wa kuiperform. Hapo ndo, hizo ndo product zako mbili. Yaani hizo ndo product ambazo unazipeleka sokoni.
sokoni
Kwa product inayoanza ni ya studio, ambayo hii product ili inabidi ifanye vizuri ili wewe uweze kuonyesha product yako ya kuperform.
kuperform
Na duniani kuna hao wasanii, kuna wasanii ambao ni wazuri studio lakini sio wazuri kwenye kuperform, ambao mimi huyo siwezi kudili naye.
kwenye kuperform yeah.
Yaani sio biashara ambayo mimi naweza nikadili nayo. Japo wapo wasanii kweli yeye ana uwezo wa kuimba vizuri studio lakini hana uwezo wa kuperform.
Kuperform yeah.
Ila msanii ambaye ana uwezo wa kuperform obvious lazima awe na uwezo wa kurekodi, kwa sababu ana uwezo wa kuperform live.
Kwa kurekodi yeah.
Hiyo ndo brand ya msanii, hata ukue kiasi gani, yani hata uwe ni mkubwa, hiyo ndo brand yako. Kwa unachotaka kukifanya ili uikuze brand, unabidi uiboreshe ile product yako. Uboreshe uwezo wako wa kuimba studio, ukarekodi sehemu yenye quality nzuri, ujue wewe unataka kuuza mziki wako wapi, urudi kwenye kuperform pia. Uinvest kwenye kuperform, uwe na performance kali, uperform vizuri. Ndio jinsi ambavyo utapata dili nyingi sana za kuperform, kwa sababu wewe lengo lako ni lengo ni kuburudisha watu, si ndio? Kwa hiyo kama unawaburudisha watu vizuri, na maana unakuza chapa. Watu hawajui. Ukisema brand kukua, inakuwa ili uongeze kipato.
Kipato yeah.
Haikui ili iwe show off kwamba mimi na followers.
Iwe show off kwamba nanili kwamba na followers nanili
Na followers. Kwa mfano ukiingia Instagram hapo, Hamisa Mobetto, Wema, unaweza kuwa na followers kumzidi Tems.
The Tems, yeah, of course, yeah, sure.
Lakini hawezi kuwa na brand kumfikia.
Tems, of course, yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo brand ina maana ikuingizie hela.
Yeah.
Yaani brand yako ikue, iwafikie. Ina maana kwenye kukuza brand kuna vitu viwili. Kwanza kuiboresha brand yako ilipo, pia ile ile brand kuwafikia watu wengine.
Watu wengine.
Yaani hao hao watu ambao tayari wanayo uikuze. Alafu kwenye hao watu ambao hauna, maana huwezi kuwafikia watu wote kwa wakati mmoja. Ndio maana mpaka leo Nike wanafanya matangazo.
Of course, yani kwamba hata Coca-Cola, kwamba mtu anaweza kusema kwamba kwa nini Coca-Cola, kwani kwamba nani asiyefahamu Coca-Cola, lakini si mpaka leo Coca-Cola ni wanafanya matangazo kinoma yani.
Mimi juzi nilishangaa, nilikutana na mdada haijui Konyagi. Ana miaka 22.
Konyagi.
Yuko hapa, amesomea hapa hapa town. Nimesema neno Konyagi hajui.
Nikajua kwamba hii ndo sababu watu wanafanya hawaachi
Yani ku market yani product zao yani.
kuimarket product, ambapo kumarket ndo unafanya unaikuza chapa ya product yako. Sasa wasanii wetu walikuja wakapata shida, wakachanganyikiwa kwenye kitu kimoja. Simekwambia inaanza kuperform, inaanza ule mziki wenyewe studio, afu inakuja kuperform. Hivi vitu ukivifanya vizuri, na maana unatengeneza fan base.
Fan base,
Fan base inakupa endorsement. Matangazo unaanza kupata. Unaanza kutangaza brand nyingine pia. Utapata deals za kampuni za maji, umeelewa?
yeah.
Utapata deal tofauti tofauti kibao tu. Zile deal
Endorsement hizo
endorsement utajua umezipata, utajua ili uendelee kuzipata unabidi uendelee kuongeza namba ya watu wanaokufuatilia.
wanakufuatilia
Sasa watu wengi wakawa wanajua ili uongeze namba ya watu wanaokufuatilia unabidi utengeneze trending, umeelewa? Labda utengeneze kiki, uwe na story, uwe na nini. Of course hii ni kwa sababu inspired by Diamond. Diamond ameanza kufanya hivi kwenye magazeti ya Shigongo, mambo ya kiki kiki haya nini. Kwa wasanii wote wakaona hiyo ni sawa, lakini Diamond anashinda studio kwenye kutengeneza product yake, na hisi ndo msanii ambaye ana uwezo wa kuachia nyimbo mara kwa mara, ukamsikia kwa watu, ukamsikia akatoa ngoma yake, kwa sababu mwisho wa siku lazima ile product yako basic kabisa ni studio, na inaofuata ni wewe ambapo utaenda perform.
Kwa mara kwa mara kuiperform
Hivi vitu ndo vitakupa wewe madili, sio picha za
photoshoot zile za nani za post Instagram.
Sasa kinachotokea sasa hivi wasanii wanapambana, wabongo wanapambana na ma content creators ambao sio wasanii.
So wasanii du
Umeelewa? Kwa sababu kuna watu sio wasanii, wana mafollowers, wanachekesha na wanapata madili kama kawaida. Wanapata madili kama kawaida. Sasa wewe ambaye umeacha kazi yako ya kushinda studio, labda unaachia nyimbo moja miezi miwili, ila una picha 100, una video kibao, unaonyesha lifestyle yako, uko wapi.
Kwa sasa kwa Allen, kwa the main point ni kwamba kusema kwamba kwa sasa hivi tuseme kwamba wasanii inabidi wa change ile mindset ya namna gani wanavyoweza kujibrand, ile mentality ya zamani kwamba brand, unaposema msanii lazima kwanza uwe na profile, kwanza uwe na followers wengi kwenye Instagram, picha kila siku uwe yani page iwe very iwe busy, yani picha kila siku na nini, vitu kama hivyo. Lakini kwamba inabidi wa shift. Mfano mzuri ndio kama hivyo unasema kama Kendrick. Kendrick sasa hivi ni mainstream, yani naweza kusema kwanza ile nyimbo yake ya Not Like Us ndio inaongoza kwa stream sasa hivi kwa nyimbo ya hip hop. Lakini sasa hivi ukienda kwenye page yake ana post 4 tu.
Na aonyeshi lifestyle yake kila wakati.
Kila
Unajua brand inabebwa na vitu viwili ambapo kwenye kila product lazima uvizingatie. Kuna kitu ni mauzo na masoko.
na masoko
Kwa hiyo kinachotangulia ni masoko, alafu yanakuja mauzo. Unaipeleka bidhaa sokoni, baadaye unaitoa sokoni unaipeleka kwa mteja.
kwa mteja.